We give thanks to God
Tunamshukuru Mungu kwa yale ameyatenda.
for what He has done. Many are the things that the Lord has done for us.
Kuna vingi ambavyo Mungu ametutendea,
Things that we haven't even seen.
vitu ambavyo bado hatujaviona
We didn't even perceive it.
na hatujaviwazia,
We just wake up
lakini tumeamka tu na tunajisikia tuko na nguvu.
and feel strong. Feel that we just have to brush our teeth and eat and then go on with our daily life.
Tunajisikia tunaweza tukupiga mswaki, kukula na kuendelea na maisha yetu.
But while we were sleeping,
Lakini pale tulipokuwa tunalala, Mungu alitulinda.
God kept us safe. Oh, put your hands together again for our Lord.
Mpigie Bwana makofi.
We are glad to see everybody here.
Tunashukuru kuona kila mmoja wenu hapa
And you all look very beautiful and handsome.
na wote mnapendeza,
And we are glad to have you again in church.
na tunashukuru kuwaona tena hapa kanisa.
At this time, we will recognize our visitors, guests, or newcomers.
Kwa muda huu tutawakaribisha wageni wetu.
And so if this is your first time
Kama ni mara yako ya kwanza
in WCWC,
kwenye kanisa ya World Changers Worship Center,
raise your hand and wave.
unaweza ukanyosha mkono wako.
Oh, hallelujah.
Amen.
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 Well, we don't have, we have some of the, we need one of those microphones. Okay. So we are going to welcome you.
Tutawakaribisha,
And before we welcome you,
na kabla tujawakaribisha,
we want to know you, your name,
tunataka tujue jina lako, mahali ambapo unatokea, na kama kuna mwenye alikualika
where you came from, if somebody invited you, or if you know how you found us,
au jinsi ulitupata,
and if you are here to visit,
na kama uko hapa kwa kutembelea
or you're going to make here your home.
au utafanya mahali hapa kwa nyumbani.
Amen.
Amen.
Hi, I'm Bradley Wallace, and this is Carmel Wallace, and this is Ezekiel. Oh, sorry. Ezekiel, and they are May, and we were invited here. We are happy to be.
Who invited you?
Oh, Papa Albert.
Oh. Put your hands together for them.
Tuwapigie makofi.
Uh-huh. You know, this is very ironic. It's ironic because the pastor is supposed to be the shepherd,
Unajua pastor ndio anapaswa kuwa mchungaji,
and we are supposed to bring in people.
na sisi ndio tungelikuwa watu wenyewe tunawaleta watu hapa kanisa, lakini mchungaji ndio mwenyewe yuko anafanya kazi yetu.
But now the shepherd is doing our job. Amen.
Amen.
Let's put our hands together again for our pastor.
Tumpigie pastor makofi
And then tell yourself, I need to do better and meet pastor.
na ujiambie na mie napaswa kualika watu kama vile pastor anakuwa anaalika watu.
Tell yourself, I need to do better. Amen.
Amen.
Shall we stand on our feet?
Tusimame kwenye miguu yetu.
You sit, and I will give them a good welcome.
Mwe mtabakia mnaikala na tutawapatia karibu mzuri. Tuwakaribisha wandugu kwa jina la Yesu. Tuwakaribisha wandugu kwa jina la Yesu. Tuwakaribisha wandugu kwa jina la Yesu. Karibu, karibu wandugu, na Mungu awabariki. Kuwa pamoja nasi miaka yote. Karibu, karibu wandugu, na Mungu awabariki. Kuwa pamoja nasi miaka yote. Welcome, welcome, dear guests, and God bless you to be with us forever and ever. Welcome, welcome, dear guests, and God bless you to be with us forever and ever.
God bless you.
Mungu awabariki.
And somebody go there and show love and welcome them.
Na mmoja mwende muwakaribishe na kuwaonyesha upendo, na mkamate huu muda wa kusimama na kuwakaribisha watu.
Hallelujah. And take this moment to greet one or two people and welcome them to church. Get up and greet somebody.
Simama na kumsalimu.
Hallelujah. Let's show love.
Salimie mtu mmoja, wawili, watatu.
Stand up and go greet somebody from your lane.
Simama Tupate kusalimia.
And let them feel welcome.
Tusimame tusalimiane jamani.
Oh, don't sit there.
Tusimame.
Get up and go greet somebody. Hallelujah. Let's show love. God is love. Welcome, welcome, welcome. Oh, yes. Let them know they are very handsome and beautiful. Welcome, welcome, welcome. Yes, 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 yes. Glory be to God. Thanks be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. All right. We will continue with the program. At this moment, we have a testimony,
Tuko na ushuhuda.
and it's our testimony time.
Ni muda wa ushuhuda.
And at this time, let's put our hands together for Mama Chantel.
Na kwa muda huu tutamkaribisha Mama Chantal.
For testimony.
Praise God.
Nataka kushukuru Mungu
I'm here to thank God
kwa mambo yalitendeka siku ya jana.
for all the things that happened yesterday.
Nashukuru Mungu kwa sababu alitenda.
I thank God because He loves.
Tumeona makuu yake, yale ametenda.
We've seen His greatness for what He has done.
Ametenda mengi kwa maisha yetu,
He has done a lot for our lives.
lakini hata hilo la jana lilikuwa zaidi na zaidi
And what happened yesterday was more
kama yale tuliyokwisha kuyaona na kutendewa.
than what we have seen. And He has done for us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Na nashukuru kwa ndugu jamaa na marafiki
And I'm thankful to our family and friends in the church,
na kanisa mzima, kundi la kina mama na kiongozi wangu wetu,
the women's group, and our leader
kwa yale ambao wamefanya mengi mazito.
for what they did. They did a lot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wamesimama nami kwa kila hatua na tukawezesha mambo yote yakaenda salama kwa mapenzi ya Mungu.
They stood by my side and with every step, and we were able to complete everything and everything went well. All by the will of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. Amen.
Hallelujah.
Praise God.
I think she was very nice about the whole thing.
Nadhani alikuwa mkarimu kwa yale yote.
She said so many things, but I think most of you don't know what she was saying.
Alisema mengi, lakini nadhani wengi hawakujua yale ambayo alikuwa anasema.
What God has done for her is that God blessed her daughter to get engaged.
Kwa yale Mungu ambayo aliyemtendea, Mungu alibariki
That's what she was supposed to say.
ndio wenye alipaswa kusema.
Hallelujah. We thank God for that.
Tunamshukuru Mungu kwa hiyo,
Because not all young women
kwa sababu sio wafie wote kwa muda huu ambao wanabarikiwa kupata mchumba.
in this age are blessed to get engaged. So God has done a great thing.
So Mungu amefanya kitu kikubwa sana,
But we know it's not over yet.
lakini tunajua bado,
But he who has begun a good work,
lakini yule aliyeanzisha kazi njema atakuja kuimaliza.
he will bring it to a successful end. Oh, put your hands together for the Lord.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah. Any other testimony?
Kuna mwingine ambaye ana ushuhuda.
All right. God has been good.
Mungu
Let's put our hands together for Sister Julie.
tumpigie dada Julie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Kwanza shukuru Mungu kusimama hapa mbele yenu.
I'm thankful to stand here before you.
Hii wiki mdogo yangu alikuwa mwa accident.
This week, one of my younger siblings was in an accident.
Actually, kwanza mtoto wangu alikuwa mwa accident.
First, my daughter was in an accident.
Alikuwa akitembea kutoka kazini, akatembea na haraka akagonga wa mbele na wa nyuma akamgonga.
She was coming back from work and she hit the person in front of her and the person behind her hit her.
Lakini Mungu alimuokoa akatoka mwa hiyo accident bila kuumia.
But God saved her. She got away from that accident without any scratches.
Ya pili ilikuwa dadangu alikuwa anatoka kazini.
The second is my sister was coming back from work.
Alipofika karibu ya nyumba yake, wale wabandi wakamshambulia.
When she got close to her house, some bandits or
Like our ba M23 biko Kongo
These rebels came after her,
na wakampiga kwa kichwa, akasikia kama ni bombe ndio inalia kwa kichwa yake.
and they hit her on her head, and she felt like it was a bomb that hit her head.
Alikuwa kwa escalier
She was on an escalator,
and then akaanza kuzunguruka, akafikiria kama dunia ndio inaisha.
and she started rolling off, and she thought the world was ending.
Lakini Mungu asifiwe, alikuwa anaisa Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
But she kept saying, Jesus help me, Jesus help me.
Na wajirani wakasikia wale wakati alianguka hivyo na watu wanamshambulia,
And the neighbors heard her when she was falling,
wakaanza kutoka kwa nyumba zao kwenda kumsaidia.
and they left their homes to go help her.
Kichwa ilipasuka
Her head was cracked open in the back,
na mkono akavunjika na mguu kateuka, lakini iko hai.
and one of her arm was broken, and her leg was harmed, but she's alive.
Kwa kweli kama haingelikuwa neema ya Mungu, kama leo tunalia kitofauti.
Truly, if it wasn't the grace of God, we would be crying a different cry.
Na mnajua kama mwezi wa 10 nilipoteza dada yangu,
You know that in October I lost my sister,
na huyo ndiye alikuwa anafuata dada yake.
and this is who was following this sister.
So naye maanake ilikuwa ameenda, lakini neema ya Mungu yatosha kwetu kila siku.
So it was like she was about to go, but truly the grace of God is enough in our lives.
Kwa kweli nashukuru Mungu kwa kuendelea kuombea watu wa Kongo.
I'm very grateful for people continuing to pray for the people of Congo.
Kongo iko na shida ambayo ni tofauti.
Congo has a big problem, which is really different.
Wana shida ya njaa, wana shida ya security, wana hawajui kama wataamka kesho.
They have a problem with starvation, security.
Juu watu wako nalala na hawajui kama wataamka kesho.
They don't know if they're going to wake up the next day. There are people going to sleep not knowing.
Watu wako wanawakamata mubarabara na wanawabeba.
There are some people that are being grabbed off the street and just taken away.
Jana usiku walichukua mtu mwingine mwenye tunafanya kazi na yeye,
Yes, last night they took someone else who we work with, those rebels, the M23,
bale babande ba naye alikuwa amepotea siku 2,
and that person was lost for 2 days.
lakini watu walitafutisha ndio wakalipa 100 kusudi wamtoshe mahali walikuwa wameshamfungia.
And they were trying to look for them, and they had to pay $100 to get them back.
So kwa kweli tuendelee kuombea watu wetu
Let's continue to pray for our people that are in Congo
na tuamini Mungu anaweza kutenda mambo.
and believe that God is able to do something.
Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa na kama wewe unalala unalamuka,
What is impossible to human beings is possible with God. And if you go to sleep and you wake up, you eat and you get dressed and you continue, do not forget that there are some people out there that are going through a lot.
unakula, unavaa, unaendelea, usisahau kama kuna wandugu ambao wanateseka kule mjini. Omba na kuwasaidia, na pia upate neema ya kuwasaidia.
Pray for them and have the favor to help them as well.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Hallelujah. This is a lot of things happening,
Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea,
and I feel like a lot is happening in our sister's life.
na ninasikia kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendeka ndani ya maisha ya dada yetu.
And I want the church to stand on their feet.
Nataka kanisa isimame kwenye miguu yako, simama, tusimame.
Let all of us stand. And we'll call Sister Julie to come up front.
Na tutamuita dada Julie aje mbele.
Pastor.
Pastor.
We know that recently she lost a sister,
Tunajua kwamba alipoteza dada yake
and a lot has happened at his voluntary work in Africa.
na mingi yametokea kwenye huduma ambayo anayofanya kule Afrika,
And now what happened to her other sister
na yale ambayo yamefanyika sasa kwa dada yake mwingine
and one of her employees.
na mmoja mfanyakazi wake.
And many of these things are happening in Congo.
Na vitu vingi kama hivi vinafanyika kule Kongo.
This is just very mild or small thing that we've just heard.
Hii ni kidogo tu ya yale ambayo tunayasikia.
Some of them have ended up losing their lives.
Kuna wengine wamepoteza maisha yao.
So we're going to pray.
So kwa muda huu tutamwombea, tutaomba.
The first prayer is that God will visit the family of our sister,
Ya ombi moja ya kwanza tutamwombea dada yetu ili Mungu atembelee familia yake.
and that God will remove the hand of any evil,
Mungu atatoa mikono ya yote adui,
anything that is contrary to the will of God,
yote ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
that God should remove it.
Mungu ayaondoe
from her. We ask our pastor to lay his hand on her as we pray with our pastor.
kwenye maisha yake. Tunaomba pastor atilie mikono tunapoomba pamoja na pastor.
In the name of Jesus. Pray, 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 pray.
Tuombe, tumuombe.
Lift her family. Soak her in the blood of Jesus. In the name of Jesus, whatever negativity is hovering around her family, in the name of Jesus Christ, we break that hand of the enemy off the family. We uproot and scatter every evil from the family in the name of Jesus. Father, you said anything we ask in your name, you will do. For your word is true, and your word is yea and amen. For everything shall pass away, but your word shall not pass away. And your word has said, whatever we ask in your name, you will do it. So I stand in your word and proclaim in the name of Jesus Christ, let every negative hand be removed from the family. In the name of Jesus Christ, we break every stronghold. We destroy every foundation. Whenever her name has been mentioned, whenever the family name has been mentioned, we uproot it, we scatter it by the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ. Lord, arise and let the enemy be scattered.
Katika jina
In the name of Jesus. Now let's lift Congo before God, all of us.
tuinue Kongo mbele za Mungu.
Pray. Right now, raise your hand to God as a sign
Inua mkono wako kwa Mungu ukimwonyesha
of a witness to God that God, look at our hand as we lift it before you.
ya kwamba Mungu aone mkono yetu ambao tunainua
We lift it as a sign of surrender. That visit Congo,
ili atembelee Kongo, atembelee Kongo.
visit Congo, visit Congo. Let the hand of the devourer, let the hand of the enemy, let the hand of the God of war be removed from that region. In the name of Jesus, we ask it in the mighty name of Jesus Christ. For you said, whatever we shall proclaim in your name, you will do it. Lord, we stand by your word. We shall never pass away. For you are your word, and your word is you. So we stand on your word that in the name of Jesus, let there be deliverance in Congo. Let there be relief in Congo. Let there be peace in Congo. For your name's sake, we pray that let your name be glorified. Let your name be glorified. We ask this in one accord, in one mind, that in that great name, Jesus Christ, let it be so. And we give you thanks for doing so. In Jesus' name, put your hands together for the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Hallelujah. Thank you. Put your hands together again for the secretary of the church, Brother James.
Mtunza wa kanisa
I think Sister Maria is not here, so we know it's Brother James.
Dada Maria sio yupo hapa leo, lakini
Brother James. All right. I think Brother James is busy somewhere. So let's pay attention for the announcement for this week.
so hii ni matangazo ya tarehe 13 mwezi wa 4.
All children 12 years and above
Watoto wote ambao wako miaka 12 na kuendelea
must stay in the auditorium during service.
wanapaswa kubakia ndani ya kanisa kila Jumapili,
And I think last week Pastor said that those kids should sit in the front.
na wawe wanakaa mbele.
So if you mount them, sit in the front.
So muwe mnakaa mbele.
Because all those kids who sit in the front will be getting a book tonight,
Kwa watoto wote ambao wanakaa mbele watakuwa wanapata kitabu ili waweze kuandika.
so they can take notes. And they will get the notebook and pen.
Watapata notebook pamoja na bike.
If you are not there, you will not get the book.
Kama uko pale mbele au ukae pale mbele hautapata ile kitabu.
Those who want to get baptized
Wale ambao wanataka kubatizwa
must register with Brother Samson.
unapaswa ujiandikishe na Brother Samson.
Wave.
Nyosha mkono.
Put your hands together for him.
Tumpigie makofi.
If you have accepted Christ and you want to be baptized, see him
Kama umemkubali Yesu na unataka kubatizwa, unaweza kumuona yeye na tunaweza tukafanya hiyo.
and we'll make it happen. Church members who would like to be added to the church WhatsApp group,
Wanamemba wa kanisa ambao wanataka kujiunga kwenye WhatsApp group ya kanisa
should see Sister Christina.
wanaweza wakaniona.
It was Sister Cynthia, the one who was engaged yesterday,
Ilikuwa dada Cynthia ambaye
but she's in school in Nebraska now.
lakini yuko shuleni pale Nebraska.
So you see our sister here.
Unaweza ukaniona mimi,
You give her your phone number, she will add you to the WhatsApp group.
unipe namba yako na nitakuweka kwenye WhatsApp group ya kanisa
So you will listen to our announcement and everything that is going on.
ili ujue yale yote ambayo yanaendeka ndani.
Tuesday at 8 p.m.
Siku ya pili kama kawaida
is our standard Bible study and prayer meeting.
na saa 2 ni mafundisho ya Biblia pamoja na maombi,
And this takes place in our Zoom.
na hii inapatikana kwenye mtandao wa Zoom.
If you want to be part of that, once you are added to the WhatsApp group, you will get the link to the Zoom.
Na kama unataka ujiunge na sisi kwenye hiyo, ukishakuwa kwenye WhatsApp group utapata ile link ya kukupeleka kwenye hiyo Zoom.
So it's important to be added to the WhatsApp group.
So
On Thursday,
siku ya nne
it's our youth meeting at 7 p.m.
ni meeting ya wa vijana na saa 1
And this will take place on Sister and Brother Julie's house.
ni inafanyika kwa kaka Julius na dada Amanda, na pia inapatikana kwenye Zoom.
And it's also available in Zoom. On the Saturdays at 9 a.m., there is morning prayer section at Sister Mama Femina and Mama Simbenga's or Sister Simbenga's home.
Siku ya posho na saa 3 ya asubuhi kuna maombi kwa Mama Femina na kwa Mama Simbega,
And this prayer is 9 a.m.
na hii maombi yote inaanza na saa 3 ya asubuhi,
We encourage the church members to join the prayers.
na tunawaomba mwe mnajiunga kwenye maombi.
The South people will meet. The South people will meet at Mama Femina's house, and the North will meet at Simbenga's home.
Wa South wanakutana kwa Mama Femina na wa North kwa Mama Simbega.
For all those who need prayer requests,
Kwa wale wote ambao wana mahitaji ya maombi, unaweza ukaandika na kuweka kwenye box yenye iko kule nyuma.
there's a box back there. Write your prayer request on the sheet they give you,
Kuna karatasi ambayo Brother James anapana, unaweza ukaandika pale na ukatia kwenye ile box iliko pale nyuma, na Pastor Albert ataombea mahitaji yako.
and then put it in the box back there. And the pastor will pray for your prayer needs. Amen.
Amen.
At this point,
Kwa muda huu
we will prepare for our offering, and we'll ask the ushers to get ready.
tunatayarisha sadaka, tunaomba washe wajitayarishe.
We have two types of offering.
Tuna utoaji mbili.
The first one is for the children offering.
Ya kwanza ni ya watoto.
Any change you have in your pocket, the coins or $1 or whatever,
Change yoyote ambayo uko nayo, $1 au macoins ambayo unayo, unaweza ukaiweka pale,
you put it in, and the kids, they use it to support the kids in Africa and other things.
na watoto wanaitumikisha kusupport watoto ambao wako Afrika.
And then the next one is the main church offering.
Na ya pili ndio ya kawaida, sadaka ya kawaida.
So we will ask our pastor to pray over the offering.
Tutamwomba pastor aombe sadaka.
Tuombe.
Let's pray.
Mwenyezi Mungu wa zamani zote, kimbilio letu, tunakuwa mbele ya msalaba wako, wale wanyonge wasiojiweza. Kwa yote ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha kwako. Sasa Baba, tunaleta wale wote ambao wamejitahidi kupata ile ambayo inaenda kuendelea kwa wiki nzima, wengine kwa mwezi, wengine kwa siku, ili waje wakurudishie sifa na utukufu kwa kutolea. Ukubali kuwabariki, bariki kazi zao, bariki kuingia kwao na kutoka kwao, bariki vyote wanavyofanya na jamaa zao. Sadaka hii mali itaenda kuwekwa nondo kutu na mwizi singepata kufika, na kazi itaenda kufanywa na sadaka hii ni kubarikiwa na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Kwa ajili yenu ili afe. Amen.
Alipokuwa akinena hayo, akaona
Kubwa likamtokea Yesu, naye Yuda mbele yao. Kubwa likamtokea Yesu, naye Yuda mbele yao. Huyo ndiye
Kupitia kati ya damu yake tukawa wana wa Mungu. Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kupitia kati ya damu yake tukawa wana wa Mungu. Alikufa msalabani ili mimi nawe ndugu yangu tuokolewe. Alikufa msalabani ili mimi nawe ndugu yangu tuokolewe. El Shaddai alijitoa ulimwengu mzima ukapate uhuru. Hata kama ilikuwa vigumu, hakupendelea kutuacha katika uovu wa dhambi. El Shaddai alijitoa ulimwengu mzima ukapate uhuru. Hata kama ilikuwa vigumu, hakupendelea kutuacha katika uovu wa dhambi. Alizikwa Jehova Shalom, na leo amefufuka, sasa yuko hai. Alizikwa Jehova Shalom, na leo amefufuka, sasa yuko hai. Jehova wastahili sifa na shangwe, uinuliwe, haleluya. Kwa sababu tumepewa jina zuri la kuitwa wana wa Mungu. Jehova wastahili sifa na shangwe, uinuliwe, haleluya. Kwa sababu tumepewa jina zuri la kuitwa wana wa Mungu. Jehova wastahili sifa na shangwe,
Kushukuru kwa kibali hiki.
Your children are here to listen to you.
Wana wako ni mahali hapa ili wakusikilize.
When they cry, you hear.
Wanapolia unasikia,
And when you say something, they hear too.
na unaposema kitu wanasikia.
We thank you, Holy Spirit,
Tunakushukuru Roho wa Bwana
for what you are doing right now.
kwa yale ambayo unayatenda kwa muda huu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
And somebody say amen.
Amen.
You may be seated in the presence of God. Hallelujah. Thank you all for coming.
Asante nyote kwa ujio wenu.
This is World Changers Worship Center.
Hii kanisa linaitwa Wabadilishaji wa Ulimwengu.
We are here with a vision to change the world.
Tuko hapa kwa maono ya kubadilisha ulimwengu.
Even if sometimes it doesn't show that we are changing,
Hata ikiwa mara nyingine inaonekana ya kwamba hatubadiliki,
but because God said it,
lakini kwa sababu Bwana ameyasema tayari,
it will happen and it is happening.
itatimilika na inatimilika tayari.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Even when the soldiers were keeping so that Jesus cannot be resurrected,
Hata ikiwa maskari walichunga kaburi la Yesu ili Yesu asifufuke,
and they put a big stone
na wakaweka jiwe kubwa juu ya kaburi
so that they can defend that.
ili waweze kuchunga kabisa na kudefend hili,
And they wanted to see Jesus failing and all the prophets,
na walitaka waone Yesu Kristo akishindwa pamoja na manabii wote,
because the resurrection of Jesus was prophesied
kwa sababu kufufuka kwa Yesu Kristo kulitabiriwa
and everyone knew about it.
na kila mtu alielewa kuhusu kufufuka kwa Yesu.
And before Jesus died,
Na kabla Yesu hajakufa,
he also confirmed in a prophecy.
na yeye mwenyewe aliweza kuihakikisha katika unabii.
He said, I will destroy this temple
Akasema, nitaharibu jengo hili
and build it in 3 days.
na nitaijenga kwa siku 3.
In other words, I will go down, but the third day, I will be resurrected.
Kwa maneno mengine, nitaenda chini, lakini kwa siku ya 3 nitafufuka.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja nanyi, nitakuona mara nyingine, na siendi mahali.
I will see you again. I'm going nowhere. I'm just fulfilling what was said by the prophets.
Niko na hakikisha yale ambayo yamesema kupitia manabii.
I'm just confirming the servants that were said before me
Niko tunaihakikisha ule watumishi ambao wamenena mbele yako, kukuonesha, kukuhakikishia
to show you, to prove to you that they had the mandate from heaven.
ya kwamba wameipata kutoka mbingu.
Signs and wonders should go with them.
Ile ambayo inashangaza inapaswa enda pamoja nao.
Signs and wonders must be confirmed so that you understand who is this God.
Ile ambayo miujiza inapaswa kuhakikishwa ili upate kuelewa huyu mtu ni nani.
Now what I'm doing, I'm just confirming because I'm the fulfillment.
Ile ambayo ninayatenda niko tunahakikisha, kwa sababu mimi ni hakikisho, ninakuja kuhakikisha, ninakuja kuwakamilisha, kukamilisha unabii, kukamilisha wafalme, kila kitu nimekuja kuhakikisha, kwa sababu nilikuwa hapo kabla Abrahamu alikuwa, nilikuwa hapo.
I have come to fulfill the king, to fulfill the prophets, to fulfill the priests, everything. I have come to confirm because I was there before Abraham was there. I was there. Actually, it is me who sent Abraham
Hata kama ilikuwa mimi ambao nimemtuma
Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Pigia Bwana kofi mazuri.
I feel like preaching today.
Ninasikia kama kuhubiri siku ya leo.
I feel like preaching today.
Ninasikia kama nihubiri.
Should I preach today?
Nihubiri ama nisihubiri?
Should I preach today?
Nihubiri ama nisihubiri?
Should I preach today?
Nihubiri.
Oh, the Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana iko juu yangu.
Come on, come on, people.
Roho amen.
Oh, my goodness. There is no Son. There is no Father.
Hakuna mwana, hakuna baba na hakuna roho.
There is no Spirit. But there is Spirit.
Lakini roho kuna baba na kuna mwana.
There is Father. There is Son. I am who I am.
Mimi ni yule ambaye niko.
In the name of the Father,
Kwa jina la Baba na kwa la Mwana na la Roho Mtakatifu.
the Son, and the Holy Spirit. Do we have three?
Tuko na tatu, tuko tuna moja, na jina lake ni Yesu Kristo.
We just have one. And his name is Jesus. But it's not only Jesus.
Lakini haiko Yesu peke yake.
Listen to me now.
La, acha niseme, nisikilize vizuri.
Listen to me now. He was given the name above all names.
Amepewa jina juu ya majina zote. Amen.
When he was resurrected,
Alipofufuka amepewa jina, amepewa jina ambayo iko juu ya majina zote.
he was given the name above all names. Before the resurrection,
Kisha baada ya kufufuka, mbele ya kufufuka alikuwa Yesu.
he was Jesus. Before his resurrection,
Mbele ya kufufuka kwake
he was called Jesus.
alikuwa akiitwa Yesu.
But after the resurrection,
Lakini akishafufuka
he is given a name
amepewa jina
above all names.
ambayo inapita majina zote.
Somebody, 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 somebody.
Sema haleluya.
Let me repeat this.
Acha nirudilie hii.
By the way, this is my wife.
Huyu ni mke wangu.
Don't judge me. If I touch her, I touch her.
Usinijijie kwa nikimgusa na mgusa kabisa.
He was given a name
Amepewa jina
above all names
kupita majina zote
after the resurrection, because he conquered, because he became victorious.
kisha kufufuka kwake, kwa sababu ameshinda, kwa sababu alikuja mshindi.
But his name was Jesus when he was born.
Lakini jina lake lilikuwa Yesu alipokuwa akizaliwa.
Come on, people. Come on, come on, come on, come on.
Amen.
What is this name?
Hiyo jina ni nini?
Is it a new name?
Ni jina mpya.
Is this a new name now?
Hii ni jina mpya sasa.
He will be called Emmanuel, God with us.
Ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
He will be called Jesus Christ.
Ataitwa Yesu Kristo.
But after he have conquered everything, all his enemies,
Lakini aliposhinda kila kitu ama kushinda maadui,
he is given a name above all names.
akapewa jina mpya ambayo linapita jina zote.
And by that name, every knee, listen, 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 listen.
Na kwa jina hilo kila goti, asikiliza vizuri watoto wa Mungu, kila goti.
Every knee. Can somebody show me his knees?
Unaweza kunionyesha magoti yako?
Can somebody show me his knees?
Magoti yako jamani, kila goti litapigwa chini
Every knee will bow. And every tongue,
na kila ulimi,
every tongue, either you speak Swahili, either you speak Yoruba, either you speak Ashanti, either you speak Kinyarwanda, either you speak Lingala, either you speak any language.
kila ulimi, ikiwa unasema Swahili, ikiwa unasema Arabu, ikiwa unasema ikiwa unasema Kinyarwanda, ikiwa unasema Lingala, ikiwa unasema kila, Biblia inaniambia ya kwamba kila ulimi itakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
The Bible says every tongue will confess that Jesus is Lord. What is that name?
Hiyo ni jina gani?
What is that name?
Hiyo jina ni jina gani?
Are you waiting for that name?
Unausubiria hiyo jina?
Are you waiting for that name?
Unasubiria hiyo jina uisikie?
Are you waiting for that name that he was given when he conquered his enemies?
Unasubiria hiyo jina ya kwamba amepewa alipofufuka?
Click the link below.
Wewe ubonyeze hapo chini kengele.
And let's go now. Have you clicked the link below? Have you clicked it?
Umebonyeza hapo chini.
Okay.
Amen.
The link, the link, the link, the link. John chapter 1.
Na link iko katika John chapter 1, Yohane 10, Yohane 1.
I believe every link that you have clicked, I've taken you to John chapter 1.
Kila linki ambayo utakliki itakubeba katika Yohana sura ya kwanza.
Amen.
Now that name is called Power and Authority.
Na hiyo jina inaitwa nguvu na mamlaka.
Power was given to me.
Nguvu imenipewa.
Power and authority was given to me.
Nguvu na uweza vimenipewa.
Therefore, go.
Kwa sababu sasa nendeni.
And if you want more than that,
Na ukitaka kuzidi hiyo,
click the link below
bonyeza kengele hapo chini na utanikuta.
and you'll find me. Hallelujah.
Amen.
John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza.
Everyone has his Bible, children?
Kila mtu iko na Biblia.
Very good. Somebody can read.
Mtu asome.
We want children to participate in our services.
Tunataka watoto wa participate munani.
We are tired to see children just outside playing, just making fun, and they don't understand what is the church.
Tunachoka kuona watoto wakizungazunga kucheza tu na hawaelewi kanisa ni nini.
Can you read? Somebody can read?
Ule ambaye ametayarisha Kiingereza
Who is ready? Who is ready to read for us in English? Somebody. Give a child.
Two.
All of them go to school.
can
You can start with Miracle if you don't care. To be an example.
Where do we start?
One.
1, John chapter 1, verse 1. You have the Bible.
stand up.
Stand up. That's how we do. It's order here.
In the beginning was the Word, and the Word was with God.
We need somebody who is reading like a man to become.
To be.
In the beginning was the Word, and the Word was with God.
In the beginning was the Word,
Mwanzo ilikuwa ni neno,
and the Word was with God.
na neno ilikuwa pamoja na Mungu,
And the Word was God.
And the Word was God.
na neno ilikuwa Mungu.
Now, if you are writing, because I know they gave you something to write, write this.
Ikiwa uko naandika, andika hii.
You cannot separate God with His Word.
Hauwezi tenganisha Mungu pamoja na neno lake.
Write that.
Andika hiyo.
Number two, what you are going to write.
Ya pili ambayo utaandika,
You can't touch the Word.
hauwezi kugusa neno.
Number three,
Ya tatu,
the Word is spirit.
neno ni roho.
Number four,
Ya nne,
God is spirit.
Mungu ni roho.
Amen.
Number five, because the Word is spirit
Ya tano, kwa sababu neno ni roho na Mungu ni roho,
and God is spirit,
Mm. Hallelujah.
the Word of God
neno la Mungu
is God.
ni Mungu.
Amen. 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 Deep.
And I will ask your parents, when you go back, your parents should check your notes.
Na mnaporudi wazazi watachunguza hivyo vitabu mko naandika ndani.
We are not here to joke.
Hatuko hapa kwa kucheza.
When the Jehovah's Witnesses come to your door,
Watemani ya Jehova wanapokuja kwenye milango yenu, msikimbie kama vile tulikuwa tunakimbia zamani.
you should not run away like you used to do. Hallelujah.
Amen.
Miracle, can you continue reading? What the Bible says. Continue.
He was with God in the beginning.
Yes.
Go ahead.
Go ahead.
Through him all things were made.
Through him all things were
Made.
Pamoja ndani yake kila kitu kimeumbwa.
Now, write this.
Andika hii.
The Word of God is Jesus.
Neno la Mungu ni Yesu.
And Jesus created everything we see
Na Yesu Kristo aliumba kila kitu ambacho tunakiona na yale ambayo hatuyaoni.
and what we don't see.
Amen.
Good. Go ahead.
Without him nothing was made that has been made.
You can sit. You can sit, brother. Sit down. Sit down. Sit down. Read.
Without him nothing was made that has been made.
Without him, nothing.
Bila huyo Yesu hakuna kitu.
When the Bible says nothing, it is nothing.
Biblia ikisema hakuna kitu inamaanisha hakuna kitu.
I don't know how you say that in Sango. Do you know how they say nothing?
Unajua ni Kisango wanasema
Busha. Is it? Rien. Yes, Sango.
I sing it.
Huh?
I sing it.
I sing it? Is that, let me ask, is that true? Nothing. You say what?
Na mtoto naye anazungumza Kisango anasema hiyo ni kweli kabisa.
You say what? Nothing. Rien. I sing it? Aha. Aha. Somebody say, I sing it.
I sing it.
Somebody say, I sing it.
I sing it.
Without him, I sing it
Bila yeye I sing it.
was created.
Hakuna kitu kimeumbwa.
Yes, go ahead, brother.
Miracle.
In him was life. Oh.
In him?
In him was life, and that life was the light of all mankind.
Now, in the spirit,
Ndani ya roho,
in him, in this world, there was life hidden.
ndani yake, ndani ya neno hili kulikuwa maisha ambayo ilikuwa nafichama.
It means your life is spiritual.
Inamaanisha maisha yako ni kiroho.
So you are who you are because of the Spirit of God.
Uko jinsi ulivyo kwa sababu ya Roho wa Bwana.
In other words, if you are asked where you came from, your answer is, I came from God.
Kwa maneno mengine, ukiulizwa unatokea wapi, majibu yako yanasema nimetoka ndani ya Mungu, kwa sababu mimi ni roho ambayo inavaa mwili, ambayo inaitwa inaishi ndani ya hii box inaitwa mwili.
Because I am a spirit having the soul, living in this box called the body. I came from heaven, and my citizenship
Nimetokea mbingu na nationality yangu iko ndani ya iko mbingu.
is in heaven. So I'm here on earth, but I represent the heaven.
Hata ikiwa niko hapa duniani, lakini na represent mbingu.
That's why I am an ambassador of heaven.
Ndio sababu mimi niko ambassador ya kwa mbingu, ninatumika duniani,
I work on earth, but I get instruction from above because I have the connection with where I came from.
lakini instruction zinatoka mbinguni, kwa sababu niko connected kwa mahali ambapo nimetokea.
Are we together?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Are we together? I have something to do here,
Niko na kitu ya kufanya hapa,
but I have the provision from above.
lakini niko na akiba mbinguni.
That's why you should not cry all the time, Jesus to come back.
Ndio sababu hauwezi kulia kila wakati aseme Yesu arudi.
No.
Hapana.
If he comes, that's fine.
Ya akikuja ni sawa.
If he delays, it's you who is delaying.
Akichelewa ni wewe ndio umechelewa.
Jesus cannot delay.
Yesu hawezi kuchelewa.
No, he cannot.
Hawezi.
Stop this religious belief that Unakawia sana Yesu. Stop that.
Acha hii.
Jesus cannot delay.
Yesu hawezi kuchelewa.
He cannot.
Hawezi.
It is me and you who are delaying.
Mimi na wewe ndio tunachelewa.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
The Bible says in Matthew 24, I think,
Biblia inasema Mathayo 24.
someone else who is not Miracle
Mwingine ambayo haiko Miracle.
can read this for me.
Mathayo 24.
No. They have the Gospel of John only.
Yeah.
Give it to someone else.
Matthew
Or you can put it on, okay, put it.
what?
Pick up microphone.
24 and verse 14. And see what the Bible says about the end of the world.
Na tusikie yale ambayo
And this gospel
And this gospel
na hii neno
of the kingdom shall be preached in all the world,
of the kingdom shall be preached in all,
the world, the world, for a witness unto all nations, and then shall the end come.
and then the end will do what?
Come.
When? When? When this gospel of the kingdom is preached to all nations.
wakati hii neno la Mungu itahubiriwa kwa mataifa yote.
Now, if you sit here in this bench
Unapoikaa kwenye kiti hiki
and have your ticket to heaven,
na uko tuna tiketi yako ya kwenda mbinguni,
waiting for Jesus to come and say, it is now rapture, let's go.
uko na msubiria Yesu Kristo aseme ni wakati wa kunyanyuliwa, acha twende.
You are deceiving yourself.
Uko na jaribu mwenyewe.
You will stay with that ticket.
Utakaa ile tiketi itakuwa expire,
It will get expired, waiting for him to come.
uko na msubiria akuje.
Jesus is expecting you to do something.
Yesu anakutarajia wewe kufanya kitu, haufanyi hiyo kitu, lakini wewe unamtaka akuje.
You don't do it, but you want him to come. And he's saying, I gave you an assignment.
Anasema nimekupatia maagizo,
If you don't do what I told you before I come, why do you want me to come?
kama hautendi yale nilikwambia kutenda bila nikuja, kwa nini unanitaka mimi nikuje?
Why?
Kwa nini?
Until the gospel of the kingdom. The gospel means good news.
Mpaka wakati ambao habari njema za Injili.
Sometimes we preach what is not good news and we think that we are preaching.
Kuna wakati tunakuwa tunahubiri ile yenye haiko habari,
Amen.
But the Bible is clear.
lakini Biblia inahakikisha kabisa, inasema mpaka hii Injili ya ufalme itakapohubiriwa ndio Yesu atarudi.
Until this gospel of the kingdom, then he will come.
Amen.
Go ahead, Miracle. Get the microphone. What is your microphone?
What are we doing?
Okay, read for me verse 12 because of time, but I hope you read everything. Just give me verse 12. Jump.
Yet to all who receive him, to those
Yet, wait, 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 brother. Don't run. Don't run. So bad. Yet to all who received him.
Wote ambao wamempokea nani?
Jesus.
Students, who?
Jesus.
Who?
Jesus.
Who?
Yesu.
Yet to all who received him, he gave what?
Wale ambao wamempokea amewapa nini?
To those who believed in his name.
To those who believed in his name, you will believe with your heart.
Wale ambao wanaamini ndani ya neno lake.
Put there, believing with heart.
Unaamini ndani ya moyo wako.
Sometimes we confess what we don't believe.
Kuna muda tunakuwa tunakiri yale ambayo hatuamini, na
And sometimes we act what is contrary to what we are prophesying.
muda mwingine huwa tunatenda yale ambayo iko tofauti na yale ambayo tumeikiri.
In 1 month, In the name of Jesus, I want to have $1,000.
Kwa mwezi mmoja. Katika jina la Yesu. Ninataka nikuwe na dola 1,000.
But every day you sleep.
Lakini kila siku wewe unalala.
Exactly.
You sleep for 1 month.
Unalala mwezi mzima.
But you are waiting for $1,000 to come in your life.
Lakini uko unasubiria dola 1,000 kukute kitandani.
Is there something?
Kuko kitu kabisa kiko sawa kwenye kichwa chako.
When you are trusting God,
Unapoamini Mungu,
your actions should show what you believe and what you are confessing.
matendo yako pia inapaswa kuonekana yale ambayo unaamini na yale ambayo unayakiri.
Amen.
Yet to all who believed in him,
He gave the right to become children of God.
He gave. He did what? He did
Anawapa.
He gave
what? He gave.
Anawapa.
You did not earn anything.
Haukupata kitu.
You came naked, you will go back naked.
Ulikuja uchi, utarudi uchi.
Even become a child of God, it is a given gift.
Hata kukuwa mwana wa Mungu ni zawadi umepewa.
He gave them what?
Aliwapea nini?
Can you read in your book? 12 verse 12.
the right to
He gave them the right to do what?
Aliwapa uwezo.
become children of God.
To become children of God.
Aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
Can somebody shout hallelujah?
Piga haleluya!
Not children of Satan.
Hapana watoto wa shetani.
Not children of the flesh.
Hapana watoto wa mwili.
Not children of thunder,
Hapana watoto wa ngurumo.
but children of God.
Lakini watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Why children of God?
Kwa nini watoto wa Mungu?
Because God cannot trust foreigners.
Kwa sababu Mungu hawezi kuamini
Wageni.
Again,
wageni.
He gives, He makes you, He gives you, He transforms you, He changes you, He gives you gifts so that you become first His child.
Anakubadilisha, anakufanya, anakupa ili ukuwa mwana wake kwanza.
After being His child,
Ukisha kuwa mwana wake sasa,
He starts now giving you packages
anaanza sasa kukupatia hizo mafurushi, kwa sababu anataka ukomae,
because He wants you to grow. Because He knows that He will give you a mission.
kwa sababu anajua iko na kazi atakupatia.
A son is given a mission.
Mwana anapewa na kazi ama misi.
A son is given a responsibility.
Mwana anapewa majukumu.
You can't go to a street and give responsibility to everybody.
Hauwezi enda barabarani tu upatie majukumu kwa kila mtu.
It doesn't work like that.
Hiyo haitumiki hivyo.
It doesn't work.
Haitumiki hivyo.
If you are James
Ikiwa wewe ni James,
and you come, you give responsibility to my son,
unakuja unapatia mtoto wangu majukumu, nitakuwa niko na point d'interrogation.
I will have a question mark.
Amen.
Did I say that you should not love him?
Nilisema usimupende?
Did I say that you should not trust him?
Nilisema usimwamini?
Did I say that?
Nilisema hivyo? Hapana.
But I said giving responsibility.
Lakini ninasema kumpatia majukumu.
And if you give him responsibility, that means we have to talk fast.
Ukimpa majukumu inamaanisha tunabidi kwanza mimi na wewe tuongee.
There is an agreement that we must make.
Kutakuwa hiyo maagano tunapaswa kuifanya.
Are we together?
Tuko pamoja.
That's how God must give you the ability first to become his child.
Hivyo ndio Mungu anakupa kwanza kibali kukuwa mwana wa Mungu, kukuwa mwana wake.
Why?
Kwa nini?
Three things that the child of God must know.
Vitu vitatu ambavyo mtoto wa Mungu anapaswa ajue.
A child of God understands the character of God in salvation.
Mtoto mwana wa Mungu anaelewa karaktera ya Mungu ndani ya wokovu.
Did you write that?
Umeandika?
That's a child of God.
Huyo ni mwana wa Mungu.
A child of God must understand the character of his father
Mwana wa Mungu anapaswa kuelewa karakteri za baba yake
when dealing with the salvation.
wakiwa wakitembea ndani ya wokovu.
So put down, after you have written that, God is not a killer.
Mungu sio muuaji.
That is a secret only for the children of God.
Hiyo ni siri kwa wana wa Mungu.
Number two,
Ya pili,
a child of God must understand the principle
mwana wa Mungu anapaswa kuelewa principle ama sheria na nguvu
and the power in the kingdom of God.
ndani ya ufalme wa Mungu.
If you don't know the principle of God, and you don't know the power that was given to you,
Ikiwa wewe haujui sheria za Mungu na haujui nguvu ambazo zimekupewa kutoka kwa Mungu,
you will live like a slave in the kingdom of God, which is the kingdom of power.
utaishi kama vile mtumwa ndani ya ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wenye nguvu.
You will be ruled instead of ruling.
Utaongozwa kabla yako wewe kuongoza.
You will be a follower instead of leading.
Utakuwa mfuasi kabla ya wewe kukuwa kiongozi.
Simply because you don't understand
Kwa nini? Kwa sababu hauelewi tu nguvu
the power and the principle of the kingdom of God.
na sheria za Mungu.
Number three,
Ya tatu,
a child of God
mwana wa Mungu
must understand good and bad behavior
anapaswa kuelewa matendo mazuri na matendo mabaya,
and choose to be a moral agent in the society.
na anachagua kukua kitu kema ndani ya taifa ama ndani ya society.
Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
You are not here only for heaven,
Hauko tu hapa juu ya mbingu,
but you are here also to influence your society.
lakini uko hapa ili uweze tena kuvutia watu wengine.
That's why we always tell you that every child who is here, God has called you to be a minister, has called you to be a doctor, has called you to be an engineer, has called you to be wherever God called you.
Tunasema kila mtoto ambaye yuko hapa Mungu amemuita kukuwa mtumishi wa Mungu, kukuwa daktari, kukuwa pilot, yeyote ile ambayo Mungu amekuitia kukuwa,
We just tell you, go.
tunakwambia nenda,
Because God will make you an influencer for his kingdom.
kwa sababu Mungu atakufanya kujulikana kwa ajili ya ufalme wake.
You know, when we discourage these men and women to do what God wanted them to do,
Unajua, tunapowamaliza nguvu hawa watoto kwa yale ambayo Mungu ameweka ndani yao,
we find ourselves in the church having just one class.
tunakutana ndani ya kanisa, tuko tu na somo moja peke yake,
Sunday school teacher.
Sunday school teacher peke.
Everyone who is at the top in the church is a Sunday school teacher.
Amen.
And they raise all the position. It is evil. It is evil.
Na kila kitu, kila position zote tunafikiri ni ya shetani.
It is evil. It is evil. It is evil. Who created some? Did the devil create something? The Bible says that the devil created something.
Biblia yatuambia kama kuna kitu ambayo shetani aliwahi kuumba.
Did he?
Isn't he the father of sin?
Yes, he's the father of all liars. Very good.
Asema
He didn't create anything.
shetani hakuwahi kuumba kitu chochote kile.
If we understand the system, even if it is Babylonian system,
Tukielewa system ya kuwa hiyo ya Babilionea,
we can work in the Babylonian system as we are building and promoting the kingdom of God.
tunaweza kutembea ndani ya hiyo system ya Babilionea na tukiwa tunajenga ufalme wa Mungu.
I don't know if you get me today.
Sijui ya kwamba unanisikia leo.
Did you get me?
Unanisikia, unanifuata vizuri?
The purpose of the Gospel of John
Shabaha ya Injili ya Yohana
was just to explain who is the Messiah.
ilikuwa tu inafasiria huyu Masia ni nani.
Amen.
And that's why his gospel is different from other three gospels.
Na ndiyo sababu injili yake iko tofauti na hizo injili tatu zingine.
John does not start with praising himself or introducing himself.
Yohana hakuanza na kujisifu mwenyewe ama kujijulisha mwenyewe.
But he started by explaining who is the Word, who is Jesus, who is God.
Alianza mara moja na kufasiria huu neno ni nani na Mungu ni nani na huyu Yesu ni nani.
Amen.
Later on,
Na mengine
he will explain that God is life,
atakufasiria kwamba Mungu ni maisha, ni uzima, Mungu ni upendo
God is love, and God is life.
na Mungu ni uzima.
Light, love, life.
Mwanga, uzima na maisha na upendo.
That means his gospel, when you are sharing his gospel,
Inamaanisha unapozungumzia injili yake
you must talk about life.
unapaswa kuzungumzia uzima, mwangaza, na unapaswa kuzungumzia upendo, kwa sababu ndani ya maisha yake
You must talk about light. You must talk about love. Because in his life, there is light.
kuna kuwa mwanga.
And the Bible says that when he came to the darkness,
Na Biblia inasema alipokuja kwenye giza,
the darkness did not comprehend
na giza likumwelewa.
him.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Are you still with me?
Amen.
Can you read chapter 4,
Sura ya 4.
25?
Sura ya 4:25.
Let me just summarize that because of time.
Acha tu ni conclude juu ya muda.
The woman at the well, the woman at the well, kwa kisima,
Na kwa mwanamke katika kisima
met with Jesus,
alikutanana na Yesu.
but the Bible says that this woman was a prostitute.
Lakini maandiko yanasema mwanamke huyu alikuwa ni malaya.
How do we know that?
Tulijuaje?
Because she had 5 husbands, and the sixth one was not a husband.
Kwa sababu alikuwa na waume watano na wasita hakuwa wake.
This woman
Mwanamke huyu
tried to teach Jesus who the Messiah was.
alijaribu kumfundisha Yesu huyu Masia ni nani.
But at the end of the conversation,
Lakini kwa mwisho wa mazungumzo Yesu akasema,
Jesus said, as you are waiting for the Messiah,
unapokuwa ukimsubiria yule Masia,
the Messiah is here who is talking to you.
Masia yuko hapa anayekuzungumza na wewe.
Amen.
Are you tired?
No.
Are you tired?
No.
Okay. Let's click. Should we click the link below? Okay, let's go. Click the link below. Go to Luke chapter 4.
Luka 24.
Are you there?
Amen.
Amen.
17 says what?
17 inasema,
No, no. This is a different book.
Luke 4:17.
And there was a Luke. Do you have Luke there? Oh, okay, yes. It says,
Verse 17.
and there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah. This is the book.
hii ndio kitabu.
Can you read, can you go? Can you jump to 20?
Unaweza ruka kwa 20.
Verse 20.
And he closed the book. Did I close the book?
Na akafunga kitabu. Nimefunga na mimi kitabu ama hapana?
Did I close the book? Have I closed the book?
Yes.
The Bible says that, and he closed the book
Na akafunga kitabu
and gave it again to the minister
na akakipatia tena watumishi.
and sat down.
Na kisha na akakaa chini.
And All the eyes of all them that were in the synagogue were fastened on him.
Na macho ya wote walikuwa ndani ya jengo, walikuwa wakimtizama.
Are you not really looking at me?
Kweli kabisa, mniangalie.
And that was the end of the preaching.
Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mahubiri yake.
God bless you.
Mungu.